Karibu sana. Tuko hapa siku nyingine nzuri, tupo katika mwendelezo wa kujifunza na kufahamu neno la Mungu na vitu vingi kuhusiana na Bible na Mungu anavyosema. So leo tuko na mtumishi hapa na kumekuwa na maswali kwa baadhi ya watu wakiuliza, kwa sababu watu pia wanasoma maandiko, ina maana wanajua. Kwa hiyo wewe kama ni mtumishi na uko legelege kidogo au unapindisha pindisha vitu, kuna watu pia wanasoma maandiko kama ambavyo neno la Mungu linavyosema au Mungu anavyoagiza kwamba kila mtu asome nini kupitia maandiko, utaijua kweli na
Maandiko huru.
itakuweka huru. Sasa kuna watu wamesoma na wanauliza, wanasema fungu la kumi kwa sasa wachungaji wanadanganya, kwa maana wanalazimisha watu wafanye nini?
Ndio watoe.
Watoe. Mwenyeelewa vizuri.
Ndio.
Lakini ukisoma maandiko unakuta fungu la kumi kwa agano hili ambalo tuko nalo, agano jipya, halitoki kisheria.
Ndio. Sawa sawa.
Ongea hapo kwa kirefu kwa sababu tulikuwa tunaongea pia.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Mfinanga au Pastor Dennis Kimweli Mfinanga, natokea Kahama, lakini nimekutana na mtumishi wa Mungu Davista hapa Mwanza na tumeona tushare mambo fulani hapa.
Yeah. Okay.
Unajua mtumishi wa Mungu Davista, ukiongelea swala la fungu la kumi, kati ya vitu ambavyo havijaeleweka kwenye kanisa ni fungu la kumi.
Sawa.
Na fungu la kumi limetumika kama fimbo mbaya sana ya kuwachapia Wakristo, na kuna wengine mpaka wameona Ukristo hauna maana yoyote kwa sababu ya sadaka hii ya fungu la kumi.
Okay. Okay.
Fungu la kumi, kuna watu sasa hivi hawezi kuthaminiwa kanisani kwa sababu hajatoa fungu la kumi, au kuna muda fulani imeonekana hajatoa fungu la kumi.
Okay.
Kwa hiyo thamani ya watu imetoka kwenye utu, imeingia kwenye fungu la kumi. Ndio maana unasikia mtumishi anaweza akasema kama mtu hatoi fungu la kumi basi huyo sio mshirika wetu. Sasa hiyo ni kitu cha hatari sana, kwa sababu injili ya kweli haina kitu kama hicho.
Okay.
Yaani uthamani wa mtu haui kwa sababu anatoa kitu fulani. Uthamani wa mtu uko kwenye damu ya Yesu Kristo. Yesu alitufia pale msalabani akatuokoa, hiyo ndio thamani yetu. Kwa hiyo huwezi kuweka mtu thamani kwa sababu anatoa fungu la kumi.
Okay.
Na leo nitaonyesha kimaandiko hapa kama ulivyonipa nafasi kwa kirefu. Kwanza niseme hivi. Unapoliongelea fungu la kumi lazima ujue kwamba fungu la kumi limeongelewa katika vipindi tofauti tofauti kwenye Bible.
Okay.
Biblia ina vipindi tofauti tofauti kama tulivyoangalia kwenye klipu ile nyingine, kwa watakao kuwa wameona ni kwamba kuna wakati ambapo fungu la kumi lilitolewa kabla ya sheria ya Torati, alafu kuna fungu la kumi lililotolewa wakati wa sheria ya Torati, na fungu la kumi ambalo ninaamini kwamba watu wanaweza wakalitoa lakini kwa mfumo tofauti kabisa na wa Torati, na hayafanani.
Okay.
Ni fungu la kumi hilo hilo moja, lakini lina vipindi tofauti tofauti, na ukifanya mistake ya kutoa fungu la kumi kinyume cha agano lililopo, unaingia kwenye matatizo makubwa sana.
Okay.
Na hiyo nataka niwasaidie watu. Inawezekana wewe unayenifuatilia, inawezekana umetoa fungu la kumi lakini unashangaa mbona uchumi wako ndio unazidi kuwa mbaya. Au ni kwa nini kwa mfano walokole wengi hawana hela wakati wanatoa fungu la kumi, unaona, na maisha yao ni magumu sana kwa kweli, tofauti hata ya watu ambao hawatoi fungu la kumi. Ukweli ni kwamba ukitoa fungu la kumi kinyume cha Mungu anavyosema, utatoa kweli fungu la kumi kamili, lakini utajikuta unaingia kwenye laana mbaya sana ya Torati.
Okay.
Na hiyo ndio nataka niwafungue watu leo ufahamu waweze kuelewa.
Sawa.
Kwanza nianze na era moja.
Sawa.
Watu wengi wanafikiri kwamba wakitoa fungu la kumi basi wanakuwa hawamuibii Mungu. Kuna dhana moja kubwa ambayo huwa inatumika kwenye kitabu cha Malaki. Labda nianze na hiyo, maana kila mhubiri mara nyingi kama ni wachungaji wanataka kuhubiri kule kanisani atatumia kitabu cha Malaki, na hiki kitabu sasa ndio kinatumika vibaya kutafsiri zaka, na hii inawaingiza watu kwenye vibano vigumu sana vya kiuchumi, na sio tu kibano cha kiuchumi, lakini watu wanajisikia vibaya, wanajihisi kama sio Wakristo.
Okay. Sawa. Okay.
Kwa mfano nimekutana na wewe ndugu yangu Davista hapa, ile tunaachana akasema bana pastor na 10,000 hii hapa, lakini katika mizunguko yako au amini mizunguko yangu nikajikuta Labda nimefika sehemu nikanunua ka chips pale na kanini, nikajikuta ile hela mwisho imeisha, sijatoa fungu la kumi.
Yep. Yeah. Okay. Mm.
Kuna hali fulani ya kujisikia vibaya na kuona kwamba labda mimi Mungu, nafikiri Mungu anikubali kwa sababu ya hili fungu la kumi, kwamba sikutoa.
Okay, okay.
Alafu wakati mwingine mtu unasahau.
Okay, okay.
Sasa ukija ukisikia injili ile Jumapili, mtu anasoma kitabu cha Malaki, akili yako inaanza kuwaza, ila kuna siku fulani nilipata hela, sidhani kama nilitoa fungu la kumi.
Mm.
Kwa hiyo unaanza kujihisi kwamba wewe hujaokolewa, wewe hufai, Mungu akukubali.
Okay. Mm.
Na maandiko yanayotumika kuleta hizo concept ni hii Malaki sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8.
Okay.
Labda leo sasa niwafungue watu macho.
Sawa.
Anasema kuanzia mstari wa 8 nitaenda mpaka wa 12 alafu nifundishe.
Sawa.
Hapa anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Kwa sasa watu wakishasikia hii wanaweka kwamba wizi, inawekwa neno wizi pale na kwamba mwizi hawezi kwenda mbinguni.
Yeah.
Kwa sasa watu walitumia ile andiko kuwaita wasiotoa zaka kwamba ni wezi kwenye kanisa.
Okay.
Na kwa sababu watu hawana maarifa wanafikiri ni ukweli, lakini huo sio ukweli kama nitakavyoongea mbele kidogo.
Sawa.
Anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa njia gani? Kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mm.
Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa labda niseme hivi, hii ni zaka ambayo ilikuwa inatolewa kwa mujibu wa sheria.
Sawa. Sawa.
Maana yake kwa Wayahudi kutoa zaka ilikuwa sio swala la ombi, ilikuwa ni swala la sheria, kama vile hapa Tanzania unavyoona TRA.
Mm.
TRA inachukua kodi na haibembelezi watu.
Ndio.
Usipotoa kodi wanakushughulikia kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Unaona? Sasa na kwa Wayahudi ilikuwa ni hivi hivi, kwa sababu Wayahudi wakati huu hawakuwa na, yani serikali ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo pia wa kidini ndani yake.
Sawa.
Unaona? Maana yake walikuwa wanachukua ile fungu la kumi wanalipa, na haiitwi utoaji, ilikuwa ni kulipa.
Ni kulipa.
Yaani kama vile unavyolipa kodi.
Okay.
Maana yake ni kitu cha lazima.
Sawa.
Kwa sababu ilikuwa ni sheria kati ya zile sheria ambazo zilikuwepo kwenye taifa la Wayahudi au la Israeli, ilikuwa ni sheria ya kulipa fungu la kumi.
Mm. Okay.
Na sheria hii sasa ilikuwa inawahusu makabila 11.
Okay.
Wale ndio walikuwa wanatoa hiyo zaka, alafu wanawapa kabila moja, ilikuwa inaitwa kabila la Walawi.
Sawa.
Na hawa Walawi walikuwa na function moja kubwa, walikuwa kazi yao ni kufanya kazi za hekalu.
Mm.
Lile hekalu la Sulemani, tunafahamu kwamba hekalu la Sulemani lilijengwa kwa miaka nafikiri 46.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kulikuwa na mambo ya kiibada yanafanyika kule, na hawa kabila moja ndio ilikuwa inashughulika na hiyo.
Sawa.
Sasa ukisoma vizuri hapa utagundua kwanza haya maandiko hayalihusu kanisa.
Mm.
Haya maandiko yanahusiana na taifa la Israeli peke yao, na nitasoma hapa ili uone.
Sawa.
Anasema hivi, ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Mm.
Hasemi mataifa, anazungumzia taifa, maana taifa ni moja.
Okay.
Alafu anasema leteni zaka kamili ghalani. Sasa hii ghala lazima ufahamu, hii ghalani haikuwa nyumba za wachungaji.
Okay.
Hii ghala ilikuwepo kwenye lile hekalu la Suleiman, kulikuwa na ghala kwa ajili ya kupeleka fungu la kumi. Labda nifafanue kitu.
Sawa.
Japokuwa sitasoma maandiko hapa, lakini watu wanaosoma Biblia wataelewa. Kwanza fungu la kumi kwa mujibu wa Bible haikuwa pesa.
Okay.
Fungu la kumi watu walitoa asali, watu walitoa mafuta ya mzeituni, watu walitoa mazao.
Mm. Mm. Ndio.
Yale mazao kama unavuna mbegu mbegu zile, watu ndio walikuwa wanatoa fungu la kumi.
Mm.
Lakini pia watu walitoa mboga mboga.
Mm.
Mboga hizi kama sisi huku kwetu unaona ni kama mchicha au spinach au vitu vya namna hiyo. Na vyenyewe walitoa fungu la kumi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na pia mifugo.
Mm.
Kwa hiyo zaka haikuwa mane.
Okay.
Unless labda mtu kama alikuwa anatoka mbali sana aamue kuchange ile kuwa pesa.
Sawa.
Lakini zaka ilikuwa ni vitu hivyo vingine.
Sawa.
Na nia yao kubwa ilikuwa ni kutoa zaka ili sasa hawa wanaoitwa Walawi waweze kutumia na familia zao kwa sababu ya kazi ya ukuhani waliokuwa wanafanya.
Okay. Mm.
Sasa hapa anasema hivi. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Mm.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Mm.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, maana yake shetani. Sasa labda nifafanue hiyo point pia kidogo.
Okay. Sawa.
Katika Agano la Kale hawa Wayahudi hawakuwa na amri juu ya shetani.
Okay.
Ndio maana sasa Mungu alikuwa amewawekea sheria.
Mm.
Ukitoa zaka ndio una qualify.
Mungu kumkemea shetani kwa niaba yako.
Na Mungu anamkemea yeye.
Yeye ndio anayemkemea, sio wewe.
Mamlaka hayakuwa kwa watu.
Hayakuwa kwa watu.
Okay.
Lakini katika Agano Jipya ukistudy hii kesi utagundua kwenye Agano Jipya baada ya Yesu kwenda msalabani akamwaga damu yake, shetani hakemewi kwa njia ya zaka. Tumepewa sisi mamlaka ya kumkemea.
So.
Unaona? Kwa hiyo sisi sasa hivi tunakemea, ndio maana tunaweza tukatoa mapepo, tukaamrisha nguvu zote za giza zikatutii kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya Yesu pale msalabani.
Tukazuia chochote na shetani asifanye chochote.
Tukazuia na asifanye chochote.
Yeah.
Kwa sasa hivi shetani haruhusiwi kutushughulikia eti kwa sababu hatujatoa sadaka fulani. Sisi ndio tunamshughulikia kwa sababu tumeamua kumshughulikia.
Sawa.
Na tunaamua kumshughulikia kwa sababu gani? Yesu alishatupa hiyo mamlaka. Ndio maana Biblia inasema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sio kwa njia ya zaka, kwa njia ya imani.
Okay.
Na ndio maana ukijifunza mamlaka ya uwakili, ile mamlaka dhidi ya mapepo na nguvu za giza kwenye Agano Jipya, utagundua ni damu ya Yesu ndio imetupa hiyo.
Okay.
Na hatuja qualify kwa sababu ya kufanya au ya kutoa. Tuna qualify kwa sababu Yesu alitoa. Alitoa nini? Damu yake, uhai wake pale msalabani.
Okay.
Alafu damu yake sasa ikatupa mamlaka, ikatuingiza kwenye mamlaka. Kwa hiyo sasa hivi nikienda kutoa fungu la 10, sitoi ili Mungu anilinde amkemee shetani. Hapana, Mungu afanye hiyo biashara kwa sababu shetani natakiwa nimshughulikie mimi mwenyewe.
Okay, okay.
Maana Yesu alishammaliza.
Sawa.
Kwa hiyo nikimwacha shetani anitese ni kwa sababu ya ujinga wa kwangu, ignorance.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana shetani anaweza kanishughulikia kwa sababu nimeamua mimi mwenyewe anishughulikie.
Okay, okay.
Sasa tupige hatua kwenye haya maandiko. Kwa sababu hapa kumbuka naongelea mfumo wa Torati wa utoaji wa zaka kabla sijaongelea mfumo ule wa Agano Jipya.
Sawa.
Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa watu wengi wao wanaishia huu mstari, lakini nataka nikuonyeshe mstari wa 12 umebeba siri nzito ya haya maandiko.
Yeah. Sawa.
Unasema hivi: na mataifa yote watawaiteni heri, mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana yake hili andiko kumbe linahusu taifa moja.
Okay.
Maana yake mataifa mengine yote, iwe ni Marekani, Uingereza, Kanada, wataliita hili taifa moja la Israeli.
Yeah.
Unaona, anasema hapa na mataifa yote watawaiteni heri.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ukisoma haya maandiko unagundua kumbe haya maandiko yale hayakuwa yanawahusu watu wengine wowote.
Sawa.
Na ukitaka kujua kwamba maandiko haya hayawahusu watu wengine wowote, rudi kusoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 24. Utaona Torati pale iliingia kwa njia ya damu ya ng'ombe kwa nia ya taifa moja tu la Israeli, makabila 12. Ndio maana Musa alitengeneza madhabahu ambayo ilikuwa na nguzo, asema akaweka na nguzo 12 kwa ajili ya mataifa, amini makabila 12 ya Israeli.
Okay.
Kwa hiyo unapozungumzia Torati, ile ilikuwa ni agano.
Okay.
Ilikuwa agano kati ya nani? Kati ya Mungu na taifa la Israeli au makabila 12 ya Israeli peke yao. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, wa Kenya, wa Marekani, wa Burundi, wa Kanada, watu wa Uingereza, Ulaya, nchi zingine zote, Torati ilikuwa haiwahusu kabisa, na mpaka sasa haijawahi kuwahusu.
Okay.
Unaona, sasa unapochukua mambo ya agano lisilokuwa la kwako ukaamua kuyafanya, kuyatekeleza, unaangamia kwa kukosa maarifa.
Okay.
Maanake unafanya kitu ambacho hakina mashiko kwa Mungu. Unaona? Sasa je, ninapinga fungu la 10? Hapana, sipingi fungu la 10. Ila ninachopinga ni mfumo. Napinga mfumo potofu wa utoaji wa fungu la 10. Kwa mfano, ukisema mtu atoe fungu la 10 ukamuita mwizi kwa kutumia Malaki.
Okay.
Kumbuka haya maandiko hayalihusu kanisa. Haya ilikuwa ni kwa ajili ya taifa moja.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wao sasa walikuwa wasipotoa fungu la 10 wanaitwa wezi. Unaona, kwenye taifa lao wanaitwa wezi, na Mungu ndio anaona, anawaambia kwamba wanamuibia yeye.
Sawa, sawa. Okay. Okay.
Sasa ukiangalia katika Agano Jipya
Ndio.
tuna mfumo tofauti kabisa kwanza wa kukubaliwa na Mungu.
Okay.
Usipofahamu mfumo wa kukubaliwa na Mungu wa Agano Jipya, ndio utadanganywa kuhusiana na sadaka ya fungu la 10.
Okay.
Na mimi nataka niwasaidie watu ili waweze kuelewa huu mfumo wa Agano Jipya ni nini. Ni kitu kinachoitwa neema na kweli.
Okay.
Hii neema na kweli unapoistudy utagundua kwanza neema ya Mungu hatufanyi sisi kitu fulani ili kuipata. Alishafanya Yesu, alafu sisi tunapokea tu kwa imani alichofanya Yesu, na hiyo inatufanya tuna qualify mbele za Mungu.
Okay.
Yaani maana yake Mungu ili atukubali sisi, sio mpaka nifanye jambo fulani, sio mpaka nitoe sadaka fulani Mungu anikubali. Ha?
Mm.
Yesu alishafanya akajitoa kwa ajili yetu. Sisi tunapokea tu kile alichokifanya, na kwa njia hiyo tunahesabiwa haki au tunakubaliwa na Yesu. Na nikupe maandiko hapo, kwa sababu kabla sijaongelea fungu la 10 kwenye Agano Jipya, usipoelewa hii siri ninayoisema huwezi kuelewa chochote.
Sawa. Sawa.
Unaona? Na kama nilivyosema fungu la 10 lilitolewa kabla ya Torati, wakati wa Torati na baada ya Torati.
Sawa.
Hapo ndio lazima ujue kutofautisha hayo mambo. Sasa ngoja tuanzie na kitabu cha Waefeso.
Okay. Mm.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2,
Mm.
taanzia mstari wa 8.
Mhm.
Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Mm. Okay, rudia.
Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wokovu wa Kristo hauhusiani na mtu kufanya jambo fulani ili aupate.
Sio kwa matendo, sio kwa kutoa sadaka nyingi, kumfurahisha mchungaji,
Si kwa matendo yako, si kwa kutoa sadaka nyingi, hapana. Ila unaipokea hiki kipawa, ndio maana inaitwa ni kipawa.
kipawa
Kipawa ni kitu ambacho hujakifanyia kazi wewe, amefanyia kazi mwingine, umeshamalizwa.
ishamalizwa.
Kwa hiyo sasa, kumbe ninapoenda kutoa sadaka sitoi ili nipendwe
Sio Mungu anipende.
au nikubaliwe na Mungu. Ha?
Mm.
Sitoi sadaka ili nikubaliwe na Mungu.
Okay.
Nilishakubaliwa na Mungu tayari kwa njia ya Kristo.
Okay.
Kwa hiyo sasa siwezi nikatoa pesa ili Mungu anikubali.
Sawa.
Ila kwa kuwa nimekubaliwa na Mungu ninaweza nikatoa sadaka kwa sababu ninajitambua. Unaona hiyo tofauti?
Yeah.
Yaani sitoi ili Mungu anikubali, ha? Ila kwa sababu nimetambua kwamba Mungu ameisha nikubali, mimi ni mtoto wake.
Mm.
Sasa mtoto wa Mungu nikimpa baba yangu, maana yake ninafanya out of love.
Yeah.
Ndio maana sasa Agano Jipya limefungwa katika sheria inayoitwa ya upendo na imani.
Upendo na imani.
Ya upendo na imani. Maana chochote unachokifanya kwenye Agano Jipya sikifanyi kwa sababu ya sheria yoyote.
Okay.
Na ndio maana Wakristo tuko delivered kutoka kwenye sheria ile ya Torati.
Mm.
Unaona? Na hiyo watu wengi hawaelewi.
Mm.
Unajua sheria ya Torati ilikuwa ni ngumu sana, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuishika kwa Wayahudi wenyewe ambao ndio ilikuwa agano lao.
Okay.
Na ndio ngoja nikusomea andiko hapo. Kwa mfano kusoma kwenye Warumi 10 mstari wa 4, Warumi 10:4 hapa anasema hivi.
Mm. Okay. Mm.
Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Mwisho wa sheria. Maana ile sheria ipi anaongelea? Anazungumzia zile sheria za Torati zile ambazo zilikuwa 600 na kitu.
Okay. Okay.
Unaona, hizo zilishaisha. Kwa hiyo kanisa halihesabiwi haki au kukubaliwa na Mungu kwa sababu ya yale tunayoyafanya.
Mm.
Kwa hiyo ukimwambia mtu kwamba atoe fungu la 10 ili asiwe mwizi, hapo unamdanganya.
Mm.
Maanake mtu atasipotoa fungu la 10 bado hahesabiwi kuwa ni mwizi mbele za Mungu.
Okay.
Kwa sababu gani? Hayuko kwenye hiyo sheria ambayo iliyotajwa kwenye Malaki.
Mm.
Hiyo sheria ilishaisha tayari.
Okay.
Na baadaye nitaonyesha, maana kuna watu wanasema sasa Yesu si hakuitangua Torati. Nitaongelea hiyo point ili nimfungue mtu ambaye amebanwa hapo.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu usipofahamu hiyo utateseka sana. Na ndio maana sasa inajikuta sasa kanisa limekuwa halieleweki.
Okay.
Yaani watu wanafanya mambo wanaoyapenda, mengine wasioyapenda ya Torati.
Mm.
Kwa mfano Torati imesema juu ya chakula,
Sawa.
imeongelea juu ya mavazi, imeongelea mambo mengi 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 mengi.
Mm. Sawa.
Ngoja nikupe tu mfano mmoja wa sheria ya Torati, ambayo hiyo sheria ni kwa sababu ni ya Torati, na hapa tunaongelea fungu la 10 linalotolewa kwa Torati kwa maana ya sheria. Sasa uangalie hii sheria jinsi ilivyokuwa. Ni sheria juu ya mambo ya kina mama hawa, siku zao.
Sawa. Mm.
Kwa mujibu wa sheria, mwanamke alipokuwa akiingia kwenye siku zake alitakiwa asigusane na mwanaume kwa siku 7. Sio tu mwanaume, na mtu yeyote, kwa sababu alikuwa anahesabika ni najis, kwamba hizo siku zote 7 anatakiwa atengwe, maana ni najis.
Okay. Okay.
Sasa na alikuwa akizaa, akijifungua mtoto wa kike alikuwa anatakiwa akae siku 66 bila kugusana na mtu yeyote, ni najis, na hakutakiwa kwenda kusali pia.
Okay.
Kama ni mtoto wa kiume ilikuwa ni nusu yake, siku 33 ni anakuwa najisi.
Mm. Okay.
Lakini leo unaweza kuona wakina mama tunapanda nao mpaka kwenye daladala kule, tunagusana nao, wako kwenye siku zao, Unaona, mpaka kwenye kwaya pale wanaimba, maana hatuwakagui, lakini wengine unakuta wako kwenye siku zao na wanaimba kwaya, ni kwa sababu hakuna mtu anayeshika Torati.
Mm. Okay. Okay. Sawa.
Na pointi kubwa ni kwamba Kristo alishatutoa kwenye hicho kifungo, kwenye sheria ya Torati.
Kwenye sheria. Mm.
Ndio maana kwa mfano tundevu wako mtumishi wa Mungu, kwa mujibu wa Torati wala sisi hatufai.
Mm.
Kwa sababu Torati inasema usinyoe ndevu kabisa, usichonge pembe ya ndevu zako.
Sheria ya Torati.
Ya Torati, sheria ya Torati.
Okay.
Lakini kwa nini tunanyoa? Tunanyoa ndevu zote kabisa? Ni kwa sababu hatuko kwenye hicho kifungo.
Okay.
Unaona? Au kwa nini leo tunakula nguruwe?
Okay. Mm.
Nyama ya nguruwe?
Okay.
Ni kwa sababu hatuko kwenye hicho kifungo, tumeshatolewa kwenye hicho kifungo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hatukutolewa tu kwenye, unajua leo watu watakwambia kwamba nguruwe kula ruksa. Ile ikifika fungu la 10 nakwambia wewe ni mwizi.
Okay.
Maana huyu mtu ni mnafiki.
Sawa.
Kwa sababu sheria hiyo hiyo iliyokuambia usile nguruwe ndio sheria hiyo hiyo ambayo ilisema mtu ambaye atoe zaka ni mwizi.
Mm. Sawa.
Unaona? Anamuibia Mungu. Na sio pale hakusema tu zaka, kuna sadaka inaitwa dhabihu.
Dhabihu.
Sasa dhabihu sio pesa.
Mm.
Sadaka dhabihu walikuwa wanatoa, ile ilikuwa sadaka ya mambo ya kuchinja.
Okay, okay.
Unaona, wanapochinja wale wanyama, ile ndio ilikuwa inaitwa dhabihu.
Mm. Okay, okay.
Unaona, kwa hiyo walikuwa wanafanya sadaka hiyo ya dhabihu.
Mm.
Sasa unaona inatajwa zaka na dhabihu, lakini unakuta dhabihu haiongelewi sana.
Okay.
Na wengine wanaweza kujitetea labda kwamba ni damu ya Yesu na nini.
Mm.
Lakini point pale ukitaka kufuata sheria Torati, kwa sababu kwa lugha nyingine kama unashika Torati unaikana neema ya Mungu.
Yeah.
Maana neema ya Mungu na Torati haviendani.
Okay. Rudia hapo, neema ya Mungu
Na Torati haviendani kabisa. Ni maadui.
ni maadui.
Yaani labda ngoja niseme hivi ili nisiwachanganye watu wasije wakanielewa vibaya.
Sawa.
Ngoja nisome kwenye Yohana 1 mstari wa 17, anasema hivi.
Okay.
Anasema hivi.
Mm.
Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Mhm.
Kuonyesha kwamba hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Torati imekuja kwa mkono wa Musa, alafu neema na kitu kinachoitwa kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo. Kwa lugha nyingine Torati sio kweli.
Okay.
Yaani Torati haijawahi kuitwa kweli.
Mm.
Lakini maneno ya Yesu aliyokuja nayo yamejaa neema na kweli.
Mm. Okay.
Ndio maana hata Yesu aliporudi pale kwao kwenye sinagogi la kwao, wakati anahubiri pale, aliposoma yale maandiko kwenye ile nyumba ya ibada, watu walishangaa maneno ya neema yaliyokuwa yanatoka kinywani mwake.
Okay.
Haisemi maneno ya Torati, maneno ya neema.
Okay, okay.
Kwamba amepata wapi maneno ya neema huyu?
Mm.
Unaona? Kwa sababu hiyo ni kitu kingine kabisa, ni mfumo.
Mm.
Sasa iko hivi, Torati ni mfumo, Agano Jipya ambalo ni neema na lenyewe ni mfumo.
Mm. Okay.
Agano la Torati lilikuwa halina kitu kinachoitwa imani
Agano la Torati.
la Torati.
Okay.
Lakini agano la neema lina kitu kinachoitwa imani.
Mm.
Alafu ina kitu kinachoitwa upendo.
Okay.
Maana yake sadaka unayoitoa kwenye Agano Jipya lazima uitoe kwa imani na kwa upendo.
Okay.
Na hii sasa imani na upendo huwa haina sheria yoyote.
Mm.
Ndio maana kwa mfano anapozungumzia lile tunda la Roho, anataja pale tunda la Roho na hii na hii na hii, alafu baadaye kule mwisho anasema, ngoja nisome hayo maandiko nimsaidie mtu fulani.
Mm. Mm.
Ukisoma Wagalatia sura ya 5 pale kwenye tunda la Roho anasema, Wagalatia 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Okay.
Manake anaongea nini hapa?
Mm.
Juu ya mambo kama haya hakuna. Manake ukiwa na tunda la Roho, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, anapolimanifest lile tunda, Biblia inasema hapo hakuna sheria yoyote. Ndio maana mimi siwezi kukuwekea wewe sheria ya kunipenda mimi au ya kumpenda mtu mwingine. Hicho inatakiwa ikiwe ni kitu ni zao tu linalotoka ndani ya mtu.
Okay.
Halina kuforce wala nini. Unaona?
Mm.
Sasa kanisa liko chini ya hatuko chini ya sheria kwa sababu Kristo alishaimaliza sheria yote.
Sawa.
Unaona? Sasa ikija kwenye hii fungu la 10, tuangalie kitabu cha Wagalatia.
Mm. Sawa.
Shida ni kwamba mfumo wa Torati, ukitaka ukubaliwe na Mungu kwa mfumo wa Torati, inakulazimu kushika kila kitu, usipunguze hata kimoja.
Mm. Mm. Sheria zote.
Zote. Yaani Mungu akitaka wewe ukubaliwe kwa mujibu wa agano hili la Waisraeli la Torati, ni lazima ushike amri 10 zote, usivunje hata moja.
Mm. Okay.
Ni lazima ushike sheria 613 zote, usivunje hata moja.
Okay.
Alafu lazima utende hukumu zake.
Okay.
Ndio maana wakati ule wa Yesu unaona walimletea mama mzinzi. Wanasema huyu mama tumemkamata bwana anazini.
Okay.
Musa alituamuru wanawake kama hao kuwapiga kwa mawe mpaka kuwaua. Wewe unasemaje?
Yesu alichokifanya akaanza kuchora chini.
Mm. Okay.
Wakaanza kumzonga, akanyanyuka akaona wakaange kwa torati yao wenyewe. Akawaambia hivi, nyinyi asiye na dhambi miongoni mwenu.
Mm.
Kwa lugha nyingine anawaambia hivi, torati ili uhesabiwe haki na ukubaliwe mbele za Mungu, na ili uqualify kumpiga mtu huyu mawe, huo umeishika na wewe yote.
Mm.
Yaani kasiwepo kadoa hata kamoja.
Okay.
Maana hiyo ndio sifa ya torati. Huwezi kumpiga mtu mawe wakati wewe mwenyewe unavunja torati.
Mm.
Huwezi. Kwa hiyo Yesu akamwambia sasa sikilizeni, asiye na dhambi miongoni mwenu nyinyi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Watu walivyosikia hiyo wakaanza kujihoji. Katika amri 10, ya 5 nimevunja, ya 6 pale nimevunja, ya ngapi? Mtu anachomoka. Katika zile sheria zote ya 300 na ngapi nimevunja, ya ngapi? Kwa hiyo akajikuta wamesambaa wote.
Okay.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yani ni kwamba tu hakuna mtu ambaye anashika sheria kiukweli.
Sawa sawa.
Yaani ile sheria ukistudy unagundua hakuna mwanadamu yote anayeshika sheria ya Torati. Sasa ngoja nikusomee andiko hili kwenye Wagalatia sura ile ya 3. Inasema hivi,
Mm.
mstari wa 11 au nianzie mstari wa 10, inasema hivi, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Unasikia hiyo?
Rudia?
Kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unaishika Torati ila uishike yote, Biblia inasema umelaaniwa. Na huu ndio mtego unaowafanya watu wanatoa zaka na wanajikuta wanapata mambo magumu sana,
Kwa sababu hawaitimizi vingine.
kwa sababu hawatimizi vile vingine. Kwa hiyo wewe unakuwa mwaminifu, mshahara wako labda tuseme ni milioni 1, unakuwa mwaminifu sana kutoa nini hiyo 100,000 kisheria, na lengo lako kubwa wewe unatoa ni ili usimuibie Mungu.
Mm. Okay. Usimwibie Mungu.
Unaamini kwamba hapa nikiacha kutoa hivi nitakuwa nimemuibia.
Okay.
Kwa hiyo unatoa hiyo 100,000 kwa mawazo potofu.
Mm.
Unaona? Na kwa sababu hiyo sasa, na shetani huwa, Biblia inasema shetani huwa ni mshtaki, anatushtaki mbele za Mungu. Lakini shetani anatushtaki sawa sawa na neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo shetani akiona kwamba huyu ametoa sawa sawa na sheria, sheria inasemaje? Hapa anasema hivi, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Hii laana lazima uistadi. Hii laana ya kuivunja Torati inapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Mhm.
Ngoja labda nirudi pale ili niwasaidie watu.
Sawa.
Kwenye Kumbukumbu la Torati ili sura ya 28 ukianzia mstari wa kwanza anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia.
Mm. Mm.
Manake kumbe mtu aliyekuwa anashika Torati zimeahidiwa baraka kibao hapa.
Okay.
Lakini sasa kuna laana pia kwa mtu ambaye haishiki Torati yote.
Mm. Sawa.
Hiyo laana ukianzia mstari wa 15 anasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake. Unasikia?
Sawa.
Maagizo yake yote, sio machache, yote.
Mm.
Unaona? Na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Sasa ukianza kusoma hapa kuna laana nyingi sana zimetajwa pale.
Okay, okay.
Nyingi nyingi nyingi. Kuna magonjwa ndani yake, umasikini, yani mikosi, yani kuna mambo mengi mengi.
Mm. Aha.
Ukisoma kwa mfano mstari wa ngapi hapa, wa ngapi? Ukianzia hata wa 58 nasema kama hutaki kutunza, sura hiyo hiyo 28 mstari wa 58 anasema kama hutaki kutunza kufanya maneno yote, unasikia? Yote, sio machache, yote.
Mm.
Kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho wa Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana, naye atakurejezea maradhi yote ya Misri. Sasa ukisoma hapa kuna laana ziko nyingi, na mimi nikushauri wewe ambaye unanifuatilia, soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 yote, utagundua kumetajwa baraka na laana. Sasa kama unatoa fungu la 10 kwa kuzingatia Malaki sura ile ya 3, maana yake unatoa fungu la 10 la kisheria.
Mm. Kisheria.
Kwa kuwa ushiki sheria zingine zote, automatically unaingia kwenye laana. Maana yake unatoa fungu, wewe ni mwaminifu, unatoa fungu la 10, lakini kwa sababu ushiki yote, na huku tumesoma kwamba asiyeshika kila kitu amelaaniwa, ameingia kwenye laana ya Torati.
Okay. Mm. Mm.
Na hii laana inawapata watu.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu gani? Wanatoa fungu la 10 kwa kudanganywa kwamba wasipotoa laana ya Torati itawapata.
Yeah.
Kwa hiyo wanatoa kwa sababu yani wanakuwa na wanatoa kwa nia mbaya.
Yaani nia sio ile ambayo Kristo anaitaka.
Sheria.
Sheria.
Mm.
Sasa shetani, kumbuka, siku zote huwa ni mshtaki wetu. Na shetani yuko makini kwenye eneo la sadaka kuliko eneo lingine lolote.
Okay.
Kwa hiyo ukitoa fungu la kumi umetoa kihalali kabisa. Ila kwa sababu unaamini vibaya, hujatoa kwa imani, umetoa kwa sheria, shetani anamfuata Mungu. Maana Biblia imesema kwenye Ufunuo kwamba shetani huwa anatushtaki usiku na mchana.
Mm.
Unaona, ni mshtaki wetu mbele za Mungu.
Okay.
Anatushtaki usiku na mchana.
Sawa.
Shetani akienda mbele za Mungu akasema, Mungu, huyu mtu ametoa fungu la kumi kwa sheria, lakini anavunja sheria zingine.
Mm. Mm.
Mungu niache nimshughulikie kwa sababu nina uhalali wa kumshughulikia.
Mm.
Mungu anampa go ahead, mshughulikie.
Na Mungu pia kwa sababu anasimama na neno lake kama lilivyoandikwa kwenye Torati.
Mungu anasimamia neno, hawezi kusema uongo. Yes.
Lazima alisimamie na liende hivyo, kwa sababu akifanya tofauti hapo.
Lazima alisimamie, lazima liende hivyo. Yaani lazima anakuwa sio Mungu, anakuwa ni muongo kama shetani, na Mungu hawezi kukubali.
Ehe. Okay. Sawa.
Mungu ana integrity ya neno, yani Mungu anasimamia maadili ya neno la kwake kwa 100%.
Okay.
Wewe unaweza ukafa, lakini yeye atabaki kuwa Mungu kwa sababu ya integrity.
Mm-hmm.
Yani Mungu ni one, yani Mungu yuko, yani Mungu hana unafiki wowote.
Okay.
Ndio maana sasa fuatilia, mimi nilivyoanza kufundisha haya masomo nimepata shuhuda nyingi sana.
Mm.
Kuna shuhuda nyingi. Kwa mfano mama fulani yuko sehemu fulani aliniambia kwamba alilima mwaka fulani alafu akatoa fungu la kumi kisheria kwa kuamini asipotoa Mungu atamshughulikia.
Mm.
Alivyotoa mwaka uliofuata akakosa kabisa.
Okay.
Mpaka akashangaa, mbona nimetoa sasa hii zaka walioniambia, mbona ndio mambo yamekuwa magumu?
Mm-hmm.
Na ndio maana chunguza mtumishi wa Mungu Davista, mtu yoyote akiokoka akakutana na mafundisho potofu juu ya zaka huwa anafilisika. Na watu wengi huwa hawaelewi kwa nini watu wanafilisika.
Baada ya kuokoka.
Yaani mtu anaokoka alikuwa na pesa, lakini baada ya muda anashangaa hela imeisha, amekuwa maskini kabisa. Tatizo ni nini?
Okay.
Tatizo ni kwamba mtu ameingia kwa sababu gani? Unajua bora mtu ambaye hatoi zaka kabisa, kwa sababu yule shetani hawezi kumshtaki mbele za Mungu.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo maana yake uchumi wake utaenda tu vizuri, kwa sababu hakuna nguvu yoyote ya kiroho ambapo inahangaika naye sana pale.
Okay. Mm-hmm.
Lakini huyu anayefanya kisheria maana yake ana activate nguvu ya kiroho ihusike kwa 100% pale.
Ndio. Okay.
Lakini sasa kwa sababu unatoa kinyume na Mungu alivyosema, una activate nguvu ya torati, ile laana ya torati kupata. Sasa na Mungu alivyosema.
Okay.
Na shetani naye anakushughulikia kwamba bwana huyu mtu angalia anachokifanya.
Mm-hmm.
Ndio maana sasa wengi wanajikuta wamefilisika, wanakuwa na maisha magumu. Na sio hilo tu, wanaangalia wengi utakuta wanasumbuliwa na magonjwa.
Hata kama wana hela.
Hata kama wana hela, yani ile hela anajikuta anatoa zaka lakini magonjwa yapo.
Okay.
Kwa sababu gani? Hiyo ni nguvu ya laana. Lakini kwa mujibu wa Agano Jipya, magonjwa alishaishia msalabani pale.
Okay.
Kwa hiyo Yesu alishachukua magonjwa yetu pale.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama tunatoa zaka na bado tunaugua hayo magonjwa, maana yake kuna tatizo somewhere.
Okay.
Na hili tatizo ndio ile ninayokueleza kwamba kupitia zaka watu wengi wamebanwa na kifungo ambacho hawajui hayo matatizo yanatokea wapi.
Mm.
Kwa hiyo sasa turudi pale kwenye Wagalatia nikuonyeshe vizuri.
Sawa.
Anasema kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote aliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Alafu anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Sawa.
Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi kwa hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Unasikia hiyo?
Ndio.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo unagundua Torati haikuwa na imani kama nilivyosema.
Okay.
Lakini tukiingizwa kwenye mfumo wa neema kunahitajika kitu kinachoitwa imani.
Okay.
Sasa point ni hii, je, mtumishi wa Mungu Mfinanga unakataa watu wasitoe fungu la kumi? Hapana, sijakataa. Lakini ninachojaribu kusema ni nini? Narekebisha era.
Okay.
Narekebisha system ambayo haijakaa sawa.
Mm.
Katika Agano Jipya mtu anaweza akatoa zaka.
Okay.
Lakini hiyo zaka anayoitoa si kama sheria. Kwa lugha nyingine, mtu asipotoa zaka pia ni sahihi.
Mm.
Kwa maana ipi? Kwamba Mungu hamchukii wala hamuiti mwizi.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu ukishazaliwa mara ya pili Roho wa Mungu akaingia ndani yako, huwezi tena ukawa mwizi eti kwa sababu hujatoa fungu la kumi, kwamba ule roho akatoka wewe ukakuwa mwizi. Hakuna kitu kama hicho.
Wala asipotoa Mungu anapunguza upendo kwake.
Hapana. Yaani Mungu hapunguzi upendo wa Kristo, ndio maana unaitwa upendo wa agape.
Eh. Mm.
Ni upendo usiopungua neno.
Okay.
Sasa iko hivi. Kwanza nirekebishe mtazamo fulani. Kuna watu huwa wanatoa ili wabarikiwe, kwamba nitoe fungu la kumi ili nibarikiwe.
Sawa. Mm.
Huo ni mfumo wa Agano la Kale
Kutoa umfurahishe, yani kama umapproach Mungu vile.
ili ubarikiwe. Ehe. Mfumo wa Agano Jipya ni tofauti kabisa.
Okay.
Mfumo wa Agano Jipya una demand imani. Sasa imani iko hivi. Mfumo wa imani unasema hivi, imani sio kuwa na matendo imekufa.
Imani sio kuwa na matendo?
Imekufa.
Aha.
Maana yake nikiamua kutoa sadaka, sitoi sadaka ili nibarikiwe. Ila kwa sababu nilishabarikiwa kwa njia ya Kristo. Ninaiachilia imani yangu kwa njia ya matendo. Kama mimi nimebarikiwa, utoaji kwangu hautanisumbua. Kwa sababu gani? Naamini nimebarikiwa.
Yeah.
Kwa kama ninatoa fungu la kumi, sitoi fungu la kumi ili Mungu anibariki. Natoa fungu la kumi kwa sababu nimeshabarikiwa.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ninaiweka imani yangu kwenye matendo. Na nikitoa hivyo ndio naanza kuona mambo yanafunguka.
Okay.
Umeona hiyo tofauti? Na hiyo ni tofauti ngumu sana ambayo watu wengi, mimi nakumbuka makala zangu hizo wanatumia watu, kuna watu wanazisoma mpaka mara mbili mara tatu hawapati kitu. Alafu baadaye ndio kama vile mtu anafunguka anaelewa tatizo liko wapi. Sikiliza wewe unayenifuatilia. Hatutoi fungu la kumi ili tubarikiwe. Hapana. Isipokuwa kwa kuwa tumebarikiwa tunaweza tukatoa fungu la kumi kwa imani. Na point kubwa iko kwa Ibrahimu.
Sawa.
Unajua Ibrahimu, kwanza labda nisaishe, kuna watu wanawadanganya watu kwamba Ibrahimu alibarikiwa na Mungu kwa sababu alikuwa anatoa fungu la kumi. Huo ni uongo. Ibrahimu hakuwahi kubarikiwa na Mungu kwa sababu ya kutoa fungu la kumi.
Okay.
Ibrahimu alibarikiwa na Mungu kwa sababu alitii neno la Mungu. Lipi? Tuangalie Mwanzo sura ya 12.
Sawa.
Kwa sababu unaona wakati Mungu anamuita Ibrahimu sio kwamba alikuwa eti ni mchovu sana kwamba hana chochote. Ngoja nikuonyeshe haya maandiko. Maana kuna watu wanawadanganya watu. Unaona Ibrahimu alitoa fungu la kumi akampa Melkizedeki, ndio maana alikuwa tajiri. Huo ni uongo. Unaona? Iko hivi.
Ni uongo.
Ni uongo mkubwa sana.
Alafu unakuta mtu sasa huyu au endelea kwanza.
Hakuna kitu kama hicho. Okay. Hapa inasema hivi. Mwanzo 12 mstari wa kwanza nitaanzia pale. Nafikiri nitaenda mpaka labda wa 4.
Sawa.
Anasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Unasikia hiyo?
Alitii.
Manake Ibrahimu alivyotii hili neno, kwa sababu hili neno lina baraka ndani yake.
Ndio.
Alivyotii hii, Ibrahimu akaanza kuwa tajiri. Na ndio maana ukisoma kwa mfano sura inayofuatia ya 13, na hapa kabla hajatoa fungu la kumi, inasema hivi mstari wa pili.
Okay.
Anasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Unasikia hiyo? Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maanake huo utajiri Ibrahimu alikuwa ameupata kabla hajatoa fungu la kumi. Na ndio maana sasa kwenye ile sura inayofuatia unaona Ibrahimu fungu la kumi alilolitoa wala halikuwa la mali zake, isipokuwa ni mali ambazo alienda akapigana vita kwenda kumuokoa ndugu yake Lutu.
Okay.
Alivyoteka nyara, zile mali za nyara zile alizozileta, ndio akachukua sehemu ya nyara akatoa fungu la kumi la nyara akampa kuhani mkuu Melkizedeki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hakuwa tajiri kwa sababu anatoaga fungu la kumi, eh?
Alishabarikiwa.
Alishabarikiwa. Na alibarikiwa kwa nini? Alitii neno.
Okay.
Mungu anamwambia toka. Kwa hiyo kwa imani akachukua hatua ya imani kutoka sawa sawa na Mungu alivyosema, akiamini lile neno Mungu alilosema ni kweli.
Okay.
Na baadaye ukiangalia unaona sasa kuna maagano mengine kule mbele Mungu aliingia na Ibrahim, maagano kama mawili hivi. Kuna lile agano la tohara, alafu kuna agano lingine ambapo Mungu alichinja mnyama, lilikuwa ni agano la uzao.
Okay. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ukistadi baraka ya Ibrahim, na ukweli ni kwamba ukistadi vizuri utakuja kugundua, ukisoma kwenye kitabu kile cha Wagalatia kule nafikiri baadaye tutaona baraka ya Ibrahimu inaitwa Kristo.
Okay.
Kwa hiyo Kristo ndio baraka ya Ibrahimu. Kwa hiyo kumbuka haisemi baraka za Ibrahim, bali baraka ya Ibrahim, maana ni moja.
Ibrahim. Okay.
Sasa hiyo baraka sio pesa wala sio dhahabu, sio vitu. Ni ile power ya kumwezesha. Mungu akitaka kukubariki ndugu yangu Davista, anachokifanya anakupa nguvu ya kufanikiwa.
Okay.
Anaweza asikupe pesa, ila akikupa hiyo nguvu itasababisha pesa zije, itasababisha dhahabu zije, itasababisha mifugo ije na vitu vingine.